Tanzania, where Samia Suluhu is now receiving her certificate. Let's cross over.
Kidogo cha 10 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, umechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 uliofanyika tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka 2025. Naomba sasa nikukabidhi hati ya kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Your ladies and gentlemen, kama K kama kawa, time to call out this madness. Now, this is the president now elect, the president-elect wa Tanzania, Samia Suluhu, anareceive cheti cha kukuwa president. But my question is, who was she competing against? Eh? Look at this liar. Who are you competing against? Look at her. Hata hamna aibu. Mama mzima hana aibu. Mwongo. You know, I am trying to understand this. Yeah? This lady here, by the surname called Mama Suluhu Samia, as the president of the Republic of Tanzania, anasema ameshinda by 97.66%. 97.66%. Yet hundreds of thousands of Tanzanians were on what? Demonstrations, demonstrating on the very day that she voted herself as the president of Tanzania. Now, I really have a problem with these African presidents, like really serious presidents. How do you force yourself on people? If people don't want you, people don't want you. Why do you have to be the, like, it is a must, it's me. If it is not me, no, I have to be the president. You know what? I am going to be the president. Even when people are like, we are tired of you. We don't want you. We don't like you anymore. We can't believe and trust in you like we did before. You have to go. No, I am the president. If you don't like me, then you have to go. You know? So I'm like, kwanza huyu madam kudescend kwa power, that was in 2021. It was questionable how the late John Pombe Magufuli died, you know? It was so much questioned, like, how did he even die? The guy was okay, then all of a sudden he's sick, then blah, blah, blah. And there came accusations of poisoning, kama mnakumbuka. Like, huyu jamaa alikuwa poisoned akauawa kwa sababu alikuwa against the very people wenye Suluhu Samia aliruhusu wakuja kwa country. But that guy was against it. He was like, no, I'm not going to take this shit from anyone, you know? That is what this kind of a leader was, Magufuli. So I'm like, wait a minute, guy. No, just wait a minute. What is happening here? So this lady by the name Samia Suluhu ameamua kufanya the opposite. Then immediately hapa kwetu, of course, pia sisi tuko na mashida zetu. Investors wakaanza kutoroka. Na some of the people that actually John Pombe Magufuli alikuwa amekataa now are biggest investors in Tanzania, while Tanzanians are crying like sisi hatuna biashara, biashara imeharibika, uchumi unadorora, lakini bado madam anajikaza, no, lazima nikuwe president. Ai, hapana, lazima nikuwe president wenyu. Kama nyinyi mtaki kuwa mimi lazima nikuwe president. Hey, yeah, lazima nikuwe president. I'm like, wait. Why do African leaders always force themselves on the people? Why do you want to lead by force, by fire? Hey, madam, if people don't want you, you go home. Yeah? Just go home. What is wrong with you? You can see hundreds and hundreds of thousands of people were on the street. So how has she won with a landslide of 97.66%? From where? Who are voting? Eh? Where were the oppositions? Mbona tuambie the opposition ameshinda? Hey, now listen, Africa. And this one I'm calling on all Africans. Listen and listen very carefully, Africa. And this is for Tanzania. Tanzania, should you rest? I am telling you, you are cooked. Tanzania, should you rest? You are finished. That is it. You are done, completely done. We've seen so many people talk of the evil that is going on in Tanzania. Yeah? Alafu kitu ingine ni waulize wa Kenya. Kama ni ukweli huyu madhe ameshinda hivyo, eh? Swali yangu ni, Basi mbona walishut internet down? Mbona walikataa watu waonyeshe maandamano ambayo yanaendelea huko? Mbona mainstream media hazikuwa zina stream maandamano ambayo inaendelea? Mbona mainstream media haijaonyesha watu 700 na ambao wameuawa? By the way, if you don't know, 2 Kenyans have been shot. Kenyans. Yes, 2 Kenyans were shot, and I think this has not been brought up. Now you know that that happened. So mbona kama ni ukweli uko na huu ushindi, eh? Mbona vituo vya watu wanakusupport vinachomwa? Mbona Watanzania wanakuja State House? Eh? Wanakuja kukufukuza State House. Kwa nini? Ina maana kwamba mama anajilazimisha. Now this is so wrong with so many leaders. Ni kama tu Museveni. Eh? So many years, man, mzee, umefanya kazi yako, you came in, you did your job. It is time to leave the stage. No, I must die on this seat. No, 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 bana ange, I must die on this seat. You know, if it is not me, no, there is no any other. There cannot be any other. What is so important about you forcing yourself on people who do not want you? You know, sijui wa Kenya, labda mimi nielimishe, but mimi sielewi kwa nini hawa viongozi wa Kiafrika, eh? Ni kama wako na ile inaitwaje, kasumba ya usiponichagua mimi, kama nyie hamtanichagua mimi, walai walai walai, kama mtanichagua nyie, eh? Mtajua mjui, mtajua mjui nyie, eh? Like really, why do they force themselves on people? Mimi kama wasa wanidai kama kiongozi naambia ni aje, okay, mimi nimeongoza kufikia hapa, hamjafurahikia na uongozi wangu, basi acha mimi nijitoe, mtu mwingine naye afanye nini? Mtu mwingine naye achukue uongozi aendeleze, kwa sababu nyinyi hamjaridhika na mimi. Sasa Suluhu Samia, mbona unajilazimisha? Mbona unajilazimisha kwa Tanzania? Nia yako gani wewe? Eh? Nia yako gani? Inasemekana kwamba mali zimeibwa, pesa zimeibwa, eh? Uchumi unaendelea kudorora, unajilazimisha kuwa rais. Kama unaona unaangusha nchi yako na watu wanaona unaangusha nchi yao, wamekukataa, shuka. Shuka. But either way guys, just know that this lady, this is now the female dictator, the official female dictator in Africa that Tanzania has ever had. You know, without like with her soft spoken voice. Unajua kuna majirani wamekuja huku kwetu wanajaribu kusambaratisha amani, na sisi tumeamua kwamba amani haitasambaratishwa. Sema oya lamba lolo. Eh? Unafikiria like this, she's just this kind lady, yani mpenda amani. Hey, Lord Jesus Christ. Either way, nawaachia huyu mwanajeshi hapa ndo mjue pia Tanzania yenyewe ilikuwa imechoka. Is not the incitement of actually the external forces. Either way, thank you so much guys. See you in the next one.
Yes. Yeah. Habari za wakati huu wa Tanzania. Kwa majina naitwa Captain Tesha, afisa kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika kikosi cha Saki, kwa maana kwamba ni shule ya anga ya kijeshi. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa kunipa uhai na afya mpaka muda huu ambapo nazungumza nanyi Watanzania wenzangu, nikiwa na maumivu makubwa sana moyoni juu ya haya yanaendelea katika nchi yetu. Nimejaribu kutafakari sana mpaka muda mwingine kufikia kumshirikisha Mungu kwamba nikiwa naiona hatari kubwa sana ambayo ipo mbele yetu kama taifa. Haikuwa rahisi hata kidogo kwangu mpaka leo hii Watanzania kuniona nikiwa mbele yenu naongea haya mambo haikuwa rahisi, kwa sababu nazijua taratibu zetu za kijeshi jinsi zilivyokuwa ngumu, hasa kwa mambo kama haya. Haikuwa rahisi hata kidogo kutafakari mpaka kuamua kufanya hiki. Kwa maana hiyo sasa, nikiwa naifahamu hatari hiyo iliyopo mbele yangu juu ya hichi ninachokifanya kwenye utaratibu wetu, desturi zetu, pia katika mambo mengine, sitojali hizo hatari kwa namna yoyote. Sitomuogopa mtu yoyote, ila heshima kwa wakuu wangu itabaki pale pale. Hivyo basi, nimeweza kuandika barua kwenda kwa wakuu wangu wa kazi, kwa maana kwamba CDF na wengine, kuwaeleza kwamba siridhishwi kabisa kwa yanayoendelea nchini, na naiona hatari kubwa sana sana Katika taifa letu. Hivyo basi ni vema kama jeshi kuchukua hatua haraka sana kabla hatujachelewa, kwa kuwa imani pekee iliyobaki kwa Watanzania ni jeshi lao, japo muda mwingine wanasiasa wanajaribu kuliingiza jeshi letu kwenye mambo ya siasa, kulitumia ili iweze kufanikisha mambo yao, lakini tumebaki kuwa imara na bado tunaendelea kuaminika na Watanzania. Hivyo basi, kwa kuona hilo na kuona hali ambayo ipo kwa sasa, sehemu pekee na imani pekee ya Watanzania ni kwenye jeshi lao. Hivyo nashauri jeshi letu liweze kuchukua nchi haraka sana, haraka sana, na kuweza kuweka mambo sawa kuliko kuendelea kulazimisha kwenda mbele, hasa katika hili swala la uchaguzi. Baada ya kufanya hivyo, liweze kuwasikiliza wananchi